Hello Stefana Azizi, nararidi kutamka kukwambia jambo hili. Wananchi umewateka wataabani zao hali, hakika umewashika akili, mioyo na mwili. Kidei imewateka wataabani na zao hali. Leo mwendo wa vinjunga, wachache wenye suruali, akiwemo DJ Kuda, mwalimu Yanga Afrika. DJ Kuda, mambo mazuri.
Niambie mwanangu, mambo mazuri mwanangu. Basi blaza, kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Funguo zako bana.
Aziz Ki, kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali. Mpaka kufika hapa ni makusudi yake Mwenyezi Mungu, sio ujanja wangu. Jana nilikuwa nimetoka kufanya media tour kwenye redio moja mida ya saa 3 usiku. Nilikuwa pale katika mlima Magereza. Bodaboda amenidondosha hapa, amenumiza mgongoni na amenumiza hapa katika hivi.
Bana, pole sana ndugu yangu.
Lakini jana ukienda kwenye Instagram yangu unaona nilikuwa nimevaa kinjunya karibia wiki nzima ile. Sasa mimi ni aiba mwalimu personality, sawa? Siwezi kuonesha watu madonda ambayo nimepata nayo ajali nikaumiza watu wengine. Sasa jambo la msingi alisema msemaji wetu ni kama ukishindwa kuvaa kibukta uje na nini? Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja na funguo tena mbili, nyingine hapa, nyingine ya naamua hii funguo ya gari, hii funguo ya geto. Hii nimewafungia wote wale, nimwambia wote njooni, kuna sikukuu ya uhuru.
Wafungia.
Nimewafungia wale nyumbani waje huku.
Umeita sikukuu ya nini?
Hii ni sikukuu ya uhuru. Unajua uhuru wa 9 Disemba, uhuru wa mpira wa nchi.
Uhuru. 9 Disemba.
Unajua katika nchi hii tumetaliwa sana na watu ambao wameshindwa kuvunja minyororo ya mpira nchi hii. Unajua Yanga ndio mkombozi wa mpira wa nchi hii. Na Yanga ndio muasisi wa haya mashindano ya klabu bingwa. Ndio timu ya kwanza katika hizi ya Tanzania kucheza mashindano ya klabu bingwa mwaka 99. Unanielewa sijui? Ndio timu ya kwanza katika hizi ya Tanzania mashindano yalivyorekebishwa tu 2000 na mwaka 1998 Yanga ndio ikawa timu ya kwanza katika hizi ya Tanzania. Unaelewa sijui? Kwa Yanga ndio muasisi wa mashindano na ndio ilikuwa ni timu ya kwanza barani Afrika kuingia hatua ya makundi katika mwaka 98.
Miaka 25 huko imepita.
Sikiza brother, sikiza basi, sikia brother. Wewe unasema miaka 25. Unazungumza tu reality. Kwa sisi ni founder, ni wanzilishi. Ni kama nchi hii unavyotaja mwanzilishi mpigania uhuru wa nchi hii, unamtaja nani?
Utataja pamoja na
No. Unamtaja muasisi apigania uhuru katika nchi hii ni Julius Kambarage Nyerere, mwalimu wa Mlaze Malipembe Peponi, hayati huyo, si ndio? Ndio muasisi apigania uhuru. Unavyotaja mashindano ya kabingwa, muasisi, founder, unamtaja Young African. Kwa mashindano yetu sisi wakubwa mwenye mashindano yetu. Sasa bahati mbaya tukawa tumeondoka tumerudi mwenye mashindano yetu. Wewe unasema miaka 25 Simba. Ukichukua mwaka 1936 ilianzishwa, walikuja kusema mashindano ya CAF shirikisho 2021, wamekaa miaka 79. Sasa miaka 79 na 25, ngoja hujajibu swali. Miaka 79 na 25 ipi mingi?
79 mingi.
Si ndio? Lakini sikia basi.
Kabla ya hapo mbona nikatisha?
Mwaka 98 Yanga sema kwa mara mwisho ndio. Jiulize mara mwisho Simba alicheza mwaka 74. Sio 74 75 ile alivyoshika, sio? Mpaka 2003 ni miaka mingapi? Unanielewa sijui? Hiyo inatokeaga duniani. Unaitwa giant sleeping. Yaani kuna wale wakubwa barani Afrika kuna muda fulani wanapata changamoto, sio? Ni kama Zamalek alivyopata changamoto, lakini hawezi kumuondoa ugiant yake barani Afrika. Ndio maana nikuonyesha siku zile CAF alipoonyesha sisi nafasi ya tatu, yani sio FIFA kwenye mpira wao. Wakasema sisi nafasi ya tatu. Lakini CAF wakatoa list magiant, timu ambayo yenye mafanikio. Brother, timu yenye mafanikio. Wao ni kuonyesha last week kama unakumbuka. Nikwambia katika Tanzania ni nani? Yanga. Sudani nani? AL Merreikh. Misri ni nani? National. Kila sehemu wametaja timu ambazo zenye mafanikio. Kwa sisi ndio wenye mafanikio kwa timu yote. Tumeenda mashindano yao kabingwa, ni kama bingwa wa nchi.
Kwa soka la ndani.
Bingwa wa nchi. Sasa soka la ndani, hebu niambie. Kuna nani amzidi rekodi ya Yanga? Simba yenyewe unafahamu wewe. Hawajawahi kwenda makundi mara mbili mfululizo consistency mashindano ya kabingwa. Niambie mwaka gani? Nakupa shilingi 10,000. Brother, wewe umesema wewe kuna soka la ndani. Twende kimataifa hilo. Niambie Simba ameenda mashindano gani kabingwa mara mbili mfululizo consistency hatua ya makundi?
Ajenda lakini amechanganya klabu bingwa, shirikisho, ligi ya mabingwa moja kwa moja hajaenda.
Haujajibu swali. Sasa Yanga ndio nimekwambia ndio timu ya kwanza. Yaani kama leo mwaka huu akienda anavunja rekodi ya Yanga mwaka 69 na 70. Sasa makundi tu robo finali. Tunatumiwa na Asante Kotoko na shilingi. Ulikuwa hapo mdogo mdogo wangu. Sio kama umezaliwa. Hiyo 69 na 70 inaonyesha shilingi, sio penalty. Sio penalty. Miaka ile maana miaka ile inaonyesha shilingi ndio na ndani hatua Ya nusu finali.
Mechi ilichezwa kweli kweli.
Sikiliza brother, sisi ni wakubwa mno. Ndio maana
Lakini miaka 25 ndio maana mnafanya sherehe ya kuingia makundi.
sikiza, sisi kitu kimoja. Nimekwambia tunafanya sherehe jambo moja. Jambo la kwanza hujajiuliza. Kwa nini wanafunzi wa nchi wote wanavaa kaptula shuleni? Ujiuliza swali? Kajiuliza shule ya msingi kwa nini wanavaa kaptula shuleni? Sio shule ya msingi. Suruali inamaanisha miaka ya juzi tu. Suruali miaka ya juzi. Jiulize, kwa nini jeshi la uhuru wa nchi wote asilimia kwa wanavaa kaptula?
Sijui, niambie.
Kwa nini Mwalimu Nyerere akabidhiwa uhuru wa nchi kuwa waziri mkuu na Malkia Elizabeth? Kwa nini alivaa kaptula?
Nikukumbushe.
Kaka, hao ndio jeshi katika harakati za kupigania uhuru. Unavaa vitu ambavyo vinaonesha uhuru wako, unavaa kaptula. Unaelewa sijui? Wewe kama sio raia kama mtu, mtoto akiwa mdogo mpaka mkubwa anavaa kaptula, lakini hamna mtoto anazaliwa anavaa suruali. Ushakuona wapi? Ndio maana tunaenzi hivi vitu, kwa maana tunashangilia. Maana yake jambo la kwanza tunamwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu alipigania uhuru wa nchi akiwa amevaa kaptula. Tunapigania mpira wa nchi kutoka mikononi mwa Waarabu tukiwa nimevaa kaptula. Hii ni ishara kubwa sana kuliko ambao unafikiria wewe.
Yaani mnaupigania kutoka mikononi mwa AL MERREIKH.
Ndio maana Waarabu some msimu uliopita, niambie timu gani ngozi nyeusi ilienda nusu finali mashindano ya klabu bingwa na shirikisho?
Waarabu. Yanga Afrika.
Hao wakopo ni nani hao? Waarabu blaza. Kwa sisi tunavunja minyororo ya Waarabu barani Afrika.
Lakini tu makundi zilienda nyingi.
Sikiza blaza, sikia blaza. Sio hatua za makundi, nazungumza hatua kubwa.
Lakini sasa hivi tunatafuta makundi.
Blaza, sio mimi nitafuta makundi. Mimi hapa nimevaa kinyago. Yaani hapa kinyago na kudanganya hivi.
Umejizuia, umejificha.
Unaniona si unaniona kama nataka makundi kumbe nataka ile kombe. Kama msimu uliopita tu. Nikwambia nataka makundi kumbe nimeenda final. Kaka, hii kinyago kisidanganye. Na hii tumefanya kwa kuandalia Watanzania wajue kwa tunataka makundi kumbe nataka mashindano ya kabingwa CAF Champions League msimu huu. Nakwambia kwa timu zote ambazo nimeziona mimi. Nimeona National jana amecheza, nimeona Mamelodi, nimeona tena Wydad ndio wabovu, nimeona Wydad, nimeona Madunduka na kuhakikishia Yanga msimu huu sehemu salama halali yake ni finali kama msimu uliopita.
Finali.
Chukua maneno hii, halali. Wanaume wale.
Hao maafisa.
Brother, wewe usimuona hapa viongozi wangu wanaume wale. Brother, mwanaume, unajua mwanaume pekee duniani, giant, mwanaume pekee ni Young African peke yake. Mwanaume si mwanzilishi? Oh, una sasa. Kwani Adamu mtu wa kwanza kwa nani? Ah, ngoja kwanza, mtu wa kwanza kupo nani aliaji?
Hebu tuzungumze. Si Adamu ndio?
Adamu alikuwa jinsia gani?
Adamu si mwanaume?
Ndio mwanzilishi ndio? Nimekwambia Mungu amemuumba Adam kamleta duniani.
Mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu ndo amemuumba Adamu.
Ninazungumza mwanzilishi wa duniani hapa kwa jinsia gani? Si Adamu?
Ya kiume.
Mwake mwanao? Mwanzilishi wa mashindano ya kabingwa katika Tanzania kuingia mabingwa barani Afrika alikuwa ni nani? Yanga 69, ndio? Yanga ni jinsia gani?
Ni kweli. Subiri kwanza tuwazungumze AL MERREIKH wenyewe. Ni kama wanataka hivi, na kumbuka alizungumza kocha wao kama anawapamba Yanga Afrika, lakini anaonyesha kile ambacho anakitaka. Kwenu ninyi mnaingiaje leo?
Kwanza kwa kipekee lazima niwaambie ni watu wakubwa barani Afrika, ni mabingwa mwaka 89, robo finali na hatua za makundi kwa bingwa. Kwa Yanga alimaliza kule, lakini tumeenda kwa katika mechi hii katika mambo mawili. Jambo la kwanza tumeongea na wachezaji, tumwambia wachezaji. Jambo la kwanza, sisi tunaenda kwenye mechi tunakubali kama tumefungwa kule Kigali. Yaani kule Yanga amefungwa goli hizi mbili.
Ala.
Kaka, Yanga amefungwa goli mbili Kigali. Tunaenda pale tumwambie wachezaji, tunataka chuma mbili wazirudishe za kule Kigali.
Rudishe.
Alafu nataka magoli ya nyongeza tupate ushindi kufu.
Yaani kwamba saa hizi mechi iko aggregate AL MERREIKH anaongoza 2.
AL MERREIKH anaongoza 2, Yanga 0. Jambo la kwanza, wanachezaji wataingia uwanjani, wanataka pia zile chuma mbili warudishe, alafu wapate ushindi. Si unaelewa sijui? Hiyo kibarua ni kizito sana kwa AL MERREIKH. Leo 3-0.
3-0. Kabla ya kurudisha zile au njumlisha na za
Mechi za kurudisha mbili anaongezwa na moja zinakuwa 3 3.
3-0. Bila.
Nimesema mimi waziri mkuu wa mashabiki duniani, sauti ya taifa.
Umesema wewe. Kila laheri. Mungu akubariki.
Msalimia jamaa wako Imran kutoka Marekani.
Tutakutana. Anakuja lini?
Imran anakuja mwezi ujao.
Tutakutana.
DJ Kuda
DJ Kuda anakuja lini?
rafiki yake na Kivoice yuko Marekani, anakuja DJ Kuda mzee. Leo ni Kiwelu kutoka Marekani.
Ewa, ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Mwalimu Yanga baada ya kile ambacho tunakizungumza kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Leo ni mkondo wa pili, hatua ya kwanza.
Anayeshinda hapa na kupata matokeo ya jumla basi ataingia kwenye hatua ya makundi moja kwa moja ligi ya mabingwa barani Afrika. Kule atakwenda kuungana na baadhi ambao tayari wamekwisha kutangulia, Mabwenyenye Pyramid FC, National Al Ahly ambao wenyewe ndio mabingwa watetezi. Wapo Jwaneng Galaxy kutokea kule Botswana na wenyewe pia wameingia huko kwenye hatua ya makundi. Leo anatafutwa kati ya Yanga Afrika dhidi ya Al Merreikh kutokea kule nchini Sudani, nani aingie tena kwenye hatua hiyo? Bado ni jukumu zito kweli kweli, lakini wananchi wako mbele kwa magoli mawili waliowapata kule ugenini Kigali Pele pale nchini Rwanda. Watahitimisha namna gani? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice.